Orodha ya majina ya kumbukumbu ya mashujaa walionyongwa miaka 112 iliyopita na Wajerumani. Mnara huu una majina ya watu 66 ambao walinyongwa tarehe ya 27 mwezi wa pili 1906. Katika mnara kuna majina 66, lakini jina la kwanza ni lile jina la chifu mkuu Mputa Zuru. Kwa pamoja majenerali na wapiganaji hao wote walikataa kata kata kutawaliwa na Wajerumani. Hivyo baada ya vita hivi vya Majimaji pamba moto, Mjerumani aliona hana budi ya kuwaita hao machifu pamoja na manduna wao na wapiganaji wao ili kuja kufanya mkutano wa amani. Chief Mputa alivyosikia kwamba kuna mkutano wa amani, basi walijipanga na kukusanyika eneo la Songea Club pale ambapo waliitwa. Lakini walipofika pale wakajikuta wako chini ya ulinzi wa Wajerumani wakiwa wamezungukwa na maaskari wa Kijerumani. Hivyo hawakuwa na jinsi, sababu pale walikuja bila silaha. Kwa hiyo walibakia chini ya ulinzi wa Wajerumani. Hatimaye amri iliyotolewa kwamba wavishwe minyororo, wakidaiwa kwamba wao ni wasaliti au ni wahaini wa serikali ya Kijerumani. Hivyo Wajerumani hao waliwakusanya watoto wa machifu hao na watoto wa nduna hao pamoja na wapiganaji hao ili waje washuhudie tukio la kunyongwa ambalo lilifanyika tarehe 27 mwezi wa pili 1906. Kwa nini Wajerumani waliokusanya wapiganaji hao na wengine ambao hawakustahili kunyongwa na hawakunyongwa? Walitaka tu kuonyesha nguvu za Kijerumani baada ya hao mashujaa 66 kunyongwa. Kwa hiyo kunyongwa kwao kulitokana na kule kukataa kutawaliwa na Wajerumani. Hivyo hawakunyongwa kwa pamoja, bali ni mmoja baada ya mwingine, ili wengine wanasalia na watakaosalia kuto kunyongwa wasiweze kurudia tena tendo la kuikana serikali ya Kijerumani. Matokeo kwamba siku hiyo walinyongwa majenerali wote na wapiganaji wao wote 66 kama inavyoelekeza kwenye mnara huu hayo majina yanavyoonekana.
Unaendelea?